Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Mheshimiwa Rais amesimama pale, 1, 2, 3, akiwa ameshika utepe, kitambaa kile cha jiwe la ufunguzi, wanafungua pale na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Hatimaye historia imeandikwa hapa Chamwino.
Rais John Magufuli Jumamosi ya Aprili 13, 2019 amezindua jengo la ofisi ya Rais lililopo eneo la Ikulu ya Chamwino, Dodoma, ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa agizo la serikali kuhamia jijini humo. Uzinduzi huo umeshuhudiwa na viongozi wakuu wa serikali ikiwemo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. John Kijazi. Akitoa taarifa fupi ya ujenzi huo, Katibu wa Ikulu Dr. Moses Mpogole ameeleza kuwa jengo kuu katika ofisi hizo limejengwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, huku majengo mengine 12 yakijengwa na Suma JKT. Amesema ujenzi huo umefanyika ndani ya miezi 11 ukihusisha jengo kuu la ghorofa mbili lenye ofisi ya Rais, Makamu wa Rais, Katibu Mkuu Kiongozi pamoja na wasaidizi wengine wa Rais.
Jengo hili limejengwa na Wakala wa Majengo ya Serikali TBA na limejengwa kwa miezi takriban 11 hivi. Ni jengo lenye ghorofa mbili na ni jengo ambalo lina ofisi yako mwenyewe na ofisi ya makamu wa rais, pia na ofisi ya katibu mkuu kiongozi na wasaidizi wako wengine. Pamoja na jengo hili, Mheshimiwa Rais, kuna majengo mengine 12 ambayo yako hapa. Majengo mengi kati ya haya yamejengwa ama kukarabatiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini kupitia kampuni yao ya Suma JKT. Pia tumejenga ukuta, kuna ukuta wa ndani ambao umejengwa na JKT, na ukuta wa nje, sehemu ya ukuta wa nje kwa ajili ya sehemu hii ambao una kilomita 3.5 umejengwa na Jeshi la Wananchi kikosi cha Operation Maalum. Pia Mheshimiwa Rais, zoezi lingine linaloendelea hapa ni ulipaji wa fidia, ukamilishaji wa ulipaji wa fidia ambao tunatarajia utakamilika next week. Hakuna shida so far. Tulikuwa tumesimama kidogo kwa sababu tulikuwa tunafanya uhakiki wa ulipaji wa fidia. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, sisi tuliopo hapa na watumishi wa Ikulu tunayo fahari kubwa sana kwamba kupitia maono yako umeweza kutekeleza ndoto ya muasisi wa taifa letu wa Mwalimu JK Nyerere. Tunakuwa sehemu ya historia, tunakushukuru sana sana sana.
Subscribe MCL Digital.